Rasmi Harmonize akasirishwa na kauli za Kajala pamoja na mwanae Paula. Harmonize ambaye ni mwanamuziki wa Tanzania ambaye anaimba mziki wa kizazi kipya, ni mwanamuziki ambaye ametoka katika lebo ya WCB ikiwa alikuwa chini ya Diamond Platnumz ndani ya lebo hiyo ya WCB. Harmonize alipata kujiondoa katika lebo hiyo, lakini pia akapata kuanzisha lebo yake mpya kabisa ambayo ilikwenda kwa jina la Konde Music Worldwide. Harmonize ameendelea kufanya vizuri katika tasnia ya mziki nchini Tanzania na mpaka sasa amejizolea mashabiki wengi zaidi, lakini pia Harmonize huyu huyu ndiye ambaye alikuwa amemsifia bwana John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tano ya Tanzania. Harmonize alipata kumwimbia nyimbo ambayo ilikuwa ikisifia mazuri ambayo amefanya rais huyo katika nchi ya Tanzania. Naam, nikikuangazia katika masuala ya skendo za wasanii, ningependa kukukaribisha ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Naam, sasa tuendelee. Harmonize ambaye ni mwanamama wa mtoto mmoja ambaye ni Kajala.
Mwanandoa aliyefunga ndoa.
Mwanamama huyo ana mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Paula ambaye ni mtoto wake wa kwanza. Lakini pia mwanamama huyo alipata kufunga ndoa na msanii Harmonize na mapenzi yao yalikuwa ni motomoto, na mpaka sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba licha ya kwamba wawili hao wameachana, lakini pia kuna mengi zaidi nyuma ya pazia ambayo yamepelekea watu hao ambao ni wawili ambao waliamua kuoana wakaachana. Lakini tukirudi nyuma kidogo, ambapo tunakumbuka kwamba huyu Harmonize alikuwa na mahusiano na Kajala, lakini pia Harmonize kabla ya kuwa na mahusiano na Kajala alikuwa na mahusiano na Wolper, lakini mahusiano yake dhidi ya Wolper yalipata kupiga chini, na tuliona Harmonize alipata kuimba mpaka nyimbo ambazo zinasema kwamba alionekana alikuwa akiumizwa zaidi na huyo mwanadada Wolper, lakini pia ilionekana wazi kwamba mwanadada Wolper alimpendea Harmonize pesa kwa maelezo ya nyimbo zake alizokuwa akiziimba, kwa mfano ile nyimbo ambayo anasema nishachoka, lakini pia tulipata kuona na ile nyimbo ambayo anasema umenipendea nini, na hizo nyimbo zote mbili alikuwa akimwimbia mwanadada huyo ambaye ni Wolper. Na Wolper mpaka sasa hivi amepata kufunga ndoa na mtu mwingine, lakini pia naye Harmonize alianzisha mahusiano mengine na mwanadada Kajala. Mwanadada huyo ambaye ni mama wa mtoto mmoja mpaka hivi sasa wamepata kuachana na mwanamuziki Harmonize. Na kabla ya kuoana wawili hao mwanzo walikuwa na mahusiano tu ya kawaida, lakini pia ikaonekana Harmonize alipata kucheat, yani alipata kuchiti na mtoto wa mwanamama Kajala, na skendo hiyo ilikuwa ni nzito sana ambayo ilimchafua sana mwanamuziki huyo Harmonize, na hili limepata kusemwa na baadhi ya mashabiki kwamba huenda ndio maana Harmonize hayupo kwenye platform ambazo zinamuingizia pesa kwa kupitia matangazo. Inaonekana wazi kwamba alishachafuka kutokana na kitendo ambacho kilithadikika kwamba amekifanya. Kitendo hicho kilipata kumwaibisha sana Harmonize, lakini pia kilipata kumchonganisha na mwanamuziki Rayvanny, kwa maana Paula alikuwa na mahusiano na Rayvanny, na skendo hiyo ambayo ilitembea sana, ikaonekana bifu lilianza kuzaliwa dhidi ya Rayvanny na Harmonize, ambapo tuliona pia ikaonekana kwamba Harmonize ametengeneza kesi kwamba Rayvanny anatembea na Paula ambaye ni mwanafunzi. Lengo lilikuwa ni mabifu yao kwamba acha Rayvanny pengine aende huko, lakini tuliona bifu hilo lipata kuisha, lakini japokuwa tuliona wawili wote walipata kuimbiana nyimbo za kusemana. Tuliona Rayvanny pale alisema kaka ungenyamaza, lakini pia tuliona Harmonize naye alijitetea kwa nyimbo nyingi sana ili Rayvanny amuelewe, lakini ashukuriwe Mungu kwamba watu walipata kupatana, lakini pia ndoa ya nani, mahusiano ya Harmonize dhidi ya Kajala yalipata kupiga chini kutokana na skendo ambayo ilipata kutokea kuhusu mahusiano na mwanae Paula, na hicho kitu kikawa ni serious sana kiasi kwamba Paula Kajala hakuhitaji kabisa mazoea na Harmonize. Lakini tuliona Harmonize aliendelea kubembeleza na kuomba msamaha na kudai kwamba Kajala ndiye wake wa maisha. Aliomba msamaha pande zote, yani kwa njia zote na kwa nguvu zake zote. Lakini pia tuliona cha wake mkubwa huyu Mwijaku alipata kumpigania sana kuhakikisha Harmonize anarudi kwenye ndoa hiyo. Lakini pia tuliona mpaka Baba Levo akasema Kajala simrudie Harmonize kwa sababu Harmonize atabiriki sijui na nini, mambo mengi aliongea. Lakini tukaona Harmonize aliamua kununua renji akaandika majina ya Kajala na kuambia hii ni zawadi kwa ajili yako, naomba unisamee kipenzi. Na tukaona Kajala akawa bado hahitaji kurudiana na Harmonize. Lakini pia tuliona Baba Levo alipata kuongea na machao wengine pia, wakaendelea kuongea kwamba Harmonize anamhitaji Kajala, lakini wengine wakidai anataka kumtumia Kajala. Lakini pia kuna wengine wakamwambia kwa mfano huyu Baba Levo ni kinukuu alisema Kajala rudiana tu na Harmonize kwa sababu amekupa na malenji hayo, wewe chukua malenji, mahusiano hata yakipiga chini utabaki na malenji. Sasa hivi ndo washapiga chini, sijui kama malenji hayo wameshayapata Kajala ama ndo yalikuwa kiki kama ambavyo wanadai kwamba Harmonize anawapa watu magari, lakini yanakuwa ni magari ya kampuni na wala si magari ya watu binafsi. Na Harmonize mpaka sasa licha ya kwamba pia wasanii wake au wengine Kidi na Chili wamepata kutoka katika lebo hiyo, lakini pia tuliona Angela naye amepata kutoka. Wote hao hakuna hata mmoja aliyepata gari. Kwa maana hiyo inaonyesha wazi kwamba Harmonize zile gari anawapa, lakini zinakuwa ni za kampuni. Yaani ni kwamba unaazimwa, unapoondoka unaondoka kama ulivyokuja. Hiyo inakuwa kama tunasema mwenda zake ameondoka kama alivyokuja. Basi hayo ni mengi ambayo yaliyojiri kuhusiana na Harmonize. Lakini pia kwenye upande wa Kajala na Harmonize ndoa imekwisha, na kama unavyoona hapo wawili hao kila mmoja anaishi kivyake anavyojua yeye, na tunaona Harmonize naye wala haposti tena kuhusiana na Kajala, na amepata kuondoa tambo zote ambazo alikuwa akizifanya dhidi ya uhusiano wake. Na wawili hao ikumbuke pia kwamba walifunga ndoa, na sijui kama wameachana tayari kwa maandishi. Nadhani tutaendelea kufuatilia na tutakupa update zaidi. Karibu sana, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Ngoma ikilia sana mara nyingi hupasuka. Mahusiano yakitamba sana yakajulikana sana mara nyingi hupiga chini. Yani nadhani Harmonize na Kajala wangefanya kama ambavyo Diamond Platnumz na Zuchu wanavyoendesha mahusiano yao, pengine labda ingekuwa vizuri, lakini sijui, nisiseme sana, huenda hawa wawili Zuchu na Diamond Platnumz huenda mahusiano yao hayajakolea zaidi kama Kajala na Harmonize, huenda ndo maana wao hawaachani, lakini ni uhakika kwamba hawa wawili wameshaachana, na ndo maana tunaona hata Kajala saizi anaelekea peke yake gym, lakini mwanzo tulikuwa tunaona kila sehemu wanafuatana kama kumbi kumbi, lakini kwa sasa kila mmoja amepita njia yake. Ni watu ambao walipendezana sana, waliendana sana, wengi tuliamini kwamba hawa watafika mbali, lakini ndo hivyo bwana, maisha yanabadilika. Harmonize kwa namna ambavyo alikuwa amethibitisha anampenda Kajala ni jambo ambalo linashangaza kwamba wameachana. Nakumbuka pia kuna ile nyimbo yake amesema mtaje kama unamjua, alikuwaga ni rafiki na Wema enzi za mabanda ya sinema. Hii inaonyesha wazi kwamba Harmonize alikuwa anamfikiria sana Kajala, lakini sijui ni kipi sana ambacho kimesababisha hawa wawili kuachana, lakini ndio walishaachana mpaka hivi sasa. Tuseme kazi iendelee, na tunaona Harmonize anaendelea kupiga kazi, na sasa hivi sijui labda au tuseme kwamba ni watu ambao walikuwa wanasema amekuwa busy, anashindwa kufanya mziki mzuri kisa yupo kwenye mahusiano na mwanadada huyo, pengine labda ikawa ni sababu pia, lakini sijui sana. Harmonize ndo ameshafanya maamuzi na kwa sasa hivi anaendesha maisha yake kivyake na pasipo Kajala.
Tutegemee labda kupata ngoma kali zaidi kutoka kwa msanii Harmonize, ama sijui kama ndo mahusiano yatarudi tena, kwa maana pia tuliona kwamba hata Kidi na Chidi walivyokuwa natoka walidai kwamba Harmonize yuko busy sana na Kajala, yani kwenye mahusiano hivi sasa yuko free. Nini maoni yako mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Je, unahisi Harmonize kwa sasa atakuwa jeshi kama jeshi yule tunayemjua wa mwanzo, ama ndo atapotea zaidi?
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.